Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Mechi kubwa ya ligi kuu ya NBC ambayo inasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumapili majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakicheza na Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro. Kuelekea katika mchezo huu, tunaona kwa upande mwingine ni mchezo ambao Simba wanakwenda kufuta yale machungu ambayo waliweza kuyatengeneza kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi mara baada ya kupoteza mchezo mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Kwa hiyo Simba wameweza kula kiapo na kusema kwamba katika mchezo huu wanakwenda kurejesha furaha ya wanamsimbazi kwa kupata ushindi katika mchezo huu dhidi ya Mtibwa Sugar. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kushinda mbele ya Mtibwa Sugar, hebu gonga like video hii, alafu kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sukari? Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, Mtibwa wameanza kuanza vizuri kwa sababu wako nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 9, wameshinda michezo 4, wamedraw michezo 3 na kupoteza michezo 2. Mtibwa amefunga mabao 12 naye kuruhusu mabao 11. Mtibwa ana alama 15 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili, na Simba wako nyuma ya Mtibwa, yani wanakamata nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 7, wameshinda 4 sawa na Mtibwa, wamedraw michezo 2 na kupoteza mchezo mmoja. Simba amefunga mabao 12 na yeye kuruhusu mabao 4. Simba ana alama 14 zinazomfanya kukamata nafasi ya tatu na Mtibwa yeye ni nafasi ya pili. Sema Mtibwa amecheza mechi 9, Simba amecheza mechi 7. Kuelekea katika mchezo huu head to head, yani timu hizi zimekutana mara 16 na katika mara 16 hizo ambazo wameweza kukutana, klabu ya soka ya Simba ndiyo inaongoza kupata ushindi. Wamepata ushindi mara 10, sare zikiwa ni mara 5 na Mtibwa ameshinda mara moja mbele ya Simba Sports Club. Na michezo miwili ya mwisho ya ligi kuu ya NBC, mchezo wa kwanza ulichezwa Manungu, Simba akapata sare ya 0-0, na mchezo wa mwisho katika dimba la Mkapa, Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Mtibwa Sugar. Na kwa upande mwingine wanakwenda kukutana tena ndani ya msimu wa mwaka 2022 2023 sasa. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na Mtibwa Sugar, kupitia kocha Mgunda ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji wake ambao watakwenda kuwakosa katika kikosi hiki. Ifahamike, mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni Shomari Salum Kapombe. Kapombe ni mchezaji ambaye alikuwa na injury lakini bado hajawa fiti 100%, japokuwa amerejea katika kikosi lakini hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo Shomari Kapombe atakwenda kukosekana katika mchezo huu. Na mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Israel Mwenda ambaye kwa upande mwingine bado anauguza majeraha yake ya nyama za paja na atakuwa nje kwa wiki 3. Kwa hiyo Israel Mwenda atakwenda kukosekana katika mchezo huu. Na mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana ni Sadio Kanouté Putini. Bwana Sadio Kanouté atakwenda kukosekana katika mchezo huu kutokana na kupata majeraha. Bila kumsahau Jimson Mwanuke ni mchezaji mwingine wa nne wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Na hao ndio wachezaji ambao kwa mujibu wa kocha Juma Mgunda watakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini habari njema ni kurejea kwa kiungo wakati wa Simba ambaye amekuwa na kiwango kizuri, Mzamiru Yassin, ambaye alikosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam, na mchezaji huyu anarejea kwa sababu mchezo ule alikosa kutokana na kuwa na kadi 3 za njano. Kwa hiyo Mzamiru Yassin anarejea katika majukumu yake pale katikati. E bwana, nina eneo la comment ka comment kuhusiana na orodha ya mabeki wa pembeni wa Simba Sports Club, yani Kapombe pamoja na Israel Mwenda kukosekana. Je, katika ubavu ule wa namba 2 acheze nani? Kwa sababu tumeshuhudia katika mchezo uliopita alicheza Erasto Edward Nyoni, lakini lawama zote zikamwangukia yeye. Kwa hiyo nenda eneo la comment ka comment pale ubavu wa kulia kule acheze nani katika mchezo huu, kwa sababu bado Simba Simba itaendelea kuwakosa wachezaji wake wa ubavu wa kulia, yani fullback namba 2 Israel Mwenda na Kapombe. Kwa hiyo ndio eneo la comment ka comment, je, Mgunda aanze na nani katika ubavu wa kulia? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.